Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Taarifa kubwa kutoka Israel ni juu ya mtoto wa kiume wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, Yair Netanyahu, ambaye ameshambulia tena jeshi la ulinzi la Israel, na wakati huu ni kwa kuzingatia amri ya muda ya Mahakama Kuu ya Haki iliyoamuru mdhibiti wa serikali kusimamisha uchunguzi wake juu ya mapungufu yanayohusiana na Oktoba 7, shambulio ambalo lilifanywa na kundi la wanamgambo wa Hamas kutoka Palestina, Israel, ambayo yanashughulikia jeshi na Shin Dau. Yeye anahoji kwa nini wanajaribu kusimamisha uchunguzi wa mapungufu yanayohusiana na shambulio la Oktoba 7. Wanajaribu kuficha nini kama hakukuwa na uhaini? Kwa nini wanaogopa sana vyama vya nje na vilivyo huru kuangalia kilichotokea? Ni mtoto wa waziri mkuu wa Israel Yair Netanyahu ameandika hivyo kwenye mtandao wake wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter. Uchunguzi wa mdhibiti wa jimbo Netanyahu Iglam umekuwa na utata tangu alipoutangaza Disemba mwaka 2023. Anaitwa Matanyahu Inglam. Makundi ya waangalizi wa utawala bora waliwasilisha ombi mahakamani dhidi ya mpango wa mdhibiti huyo, vikihoji kuwa haukuwa katika dhamira yake na ungeathiri uwezo wa utendaji wa IDF na kueleza wasiwasi wake kwamba uchunguzi ungepuuza jukumu la kisiasa kwa uvamizi na mauaji makubwa. IDF na ofisi ya mwanasheria wa serikali pia walipinga uchunguzi huo. Yair Netanyahu, mtoto wa Benjamin Netanyahu, anajulikana kwa uwepo wake wa uchochezi mtandaoni na amekabiliwa na hatua ya kisheria kuhusu shughuli zake za mitandao ya kijamii. Siku ya Jumamosi alishiriki chapisho akiwataja wakuu wa usalama kama walioshindwa vibaya. Mwezi uliopita alishiriki video ya askari wa akiba wa IDF aliyejifunika nyuso zao akiahidi utii wa waziri mkuu huku akitishia uasi dhidi ya mkuu wa majeshi wa IDF Luteni Jenerali Herzi Halevi na waziri wa ulinzi Yoav Gallant ikiwa jeshi halitafuata ushindi kamili dhidi ya Hamas. Mnamo Disemba alipenda chapisho la mtandao wa kijamii likimtuhumu Halevi kwa kuanzisha mapinduzi ya kijeshi mnamo Oktoba 7, akidai mkuu wa kijeshi alijua kabla ya wakati wa shambulio baya la Hamas lakini hakumwambia waziri mkuu. Mashambulizi ya wazi dhidi ya taasisi ya ulinzi siyo tu kwa mtoto wa waziri mkuu. Jana waziri mkuu aliripotiwa kuwaambia mawaziri, tuna nchi yenye jeshi, siyo jeshi na nchi. Yair Netanyahu ambaye sasa anaishi karibu na Miami, inasemekana alihamia Florida mwaka jana baada ya waziri mkuu na mkewe kumtaka aache kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii na asizungumzwe moja kwa moja na wabunge au mawaziri, huku kukiwa na shutuma kwamba anachochea mivutano nchini Israel na kuzidisha mpasuko wa kidiplomasia pamoja na Marekani. Pamoja na uwepo wake kwenye mitandao ya kijamii, Yair Netanyahu amekabiliwa na ukosoaji kwa kubaki Marekani licha ya kuzuka kwa vita, huku makumi ya maelfu ya Waisrael wakirejea nyumbani kujiunga na zaidi ya askari 300,000 wa akiba walioitwa hapo awali. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali. Hii ni Uhuru Media Online.